Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kama uliweza kusema mimi nina virusi vya ukimwi, sina kizazi, hili linakushindwaje?
Kwa mfano yani.
Ndio maana nakuja kujia hapa, najua shida yao, sawa? Hata nijitambulishe wajue kabisa mimi ni Brayo, mimi sio Abdul.
Unajua mkaka mzuri, unajua mzuri vivi, sijawahi kuona.
Kwani ni mara ngapi unanipiga busu mimi naridhika mpaka unipige mabusu mgongoni? Mabusu ya mgongoni yanahusu nini?
Nimekuita hapa baba, kuna kitu nataka unisaidie. Sikutaka kule ndani wajue chochote kinachoendelea kwa sababu najua tungeongea pale wangesikia kila kitu. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja baba. Nadhani unajua mvutano wangu mimi na mke wangu kuhusu swala la mtoto. Linaniumiza sana kwa sababu ukiangalia kwamba Sheila ana mtoto, Ethan ana mtoto, mimi kaka yao mpaka leo sina dalili yoyote ya kupata mtoto. Nilichokuwa naomba kwako uweze kunishauri na uweze kuongea na mke wangu. Mimi nataka kuadapt mtoto.
Eh? Carlos, uko mzima? Uko sawa?
Baba, ndio maana nimekuita huku, sikutaka mtu yeyote asikie kule ndani. Mimi niko sawa na nina akili zangu. Ndio maana nimekushirikisha wewe kama babangu. Sababu hili swala hata mama sijamwambia.
Mwanangu, sijakuelewa vizuri. Uadapt mtoto ina maana uko sawa? Eh, Carlos?
Baba, sio kama siko sawa. Tuko sawa wote na tumepima kila kitu, kila mtu yuko sawa, lakini nashangaa kwamba ashiki mimba.
Sasa tatizo ni nini?
Mimi siwezi kujua baba. Yaani tumejaribu kuomba Mungu, tunasubiri kila siku, kila siku ugomvi nyumbani pale, swala ni mtoto. Kwa nini tusiadapt mtoto?
Ndio hicho ulikuwa unakiwaza?
Unaona leo ni dogo ile.
Eh?
Tuna muda mrefu, hebu angalia tuna muda gani mpaka sasa hivi. Hatuna dalili ya mtoto wala dalili ya kusema kwamba hata ndotoni hakuna. Kila siku tuko peke yetu sisi na huyo tabu kiboko, tabu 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 kiboko tabu. Yaani mpaka mimi sometimes nachanganyikiwa. Lakini ningekuwa niko na mtoto wangu hapa saizi nafurahi. Kwa ndio maana mimi nimekwambia naomba unikubalie tu adapt mtoto.
Hivi nikuulize swali? Eh? Hujawahi kuona watu wamekaa miaka 50 mingapi huko hawana watoto na wamevumiliana? Eh?
Nisikilize, simaanishi kwamba nataka nikuache, nakupenda sana. Na ndio maana nahitaji faraja na furaha kwa sababu tutapokuwa na mtoto humu ndani, nadhani kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Umeelewa? Wewe unafikiria mpaka nije kupata mtoto uzeeni, niko nimezeeka huko babu na mamvi na nini, ndio tena nasema nakuja. Sasa wewe utakuwa mtoto mjukuu.
Kwani hawa kwa adopti ni wa kwako? Nisikilize Carlos, nikwambie. Mimi nina uwezo wa kupata mtoto na sijakata tamaa bado. Umeshanielewa? Hizo habari zako za kuniambia ni adapt kufanya nini? Sitaki. Tena iwe mwisho na mwanzo.
Nakwambia mtu, yani mtoto akichaga mbishi mbishi, yani sijui lini atakuja kuelewa. Mtu kashaambiwa kabisa kwamba hauwezi kupata mtoto, unang'ang'ania ng'ang'ania utapata. Yuko wapi sasa? Yeye anasema mimi nitazaa, nitazaa. Sasa mpaka lini? Umeona? Kwa sababu kama na adapt mtoto, namchukua mtoto ambaye nakuja kuishi naye nyumbani kama mtoto wetu. Umeelewa? Kuliko kwenda kusema nikazae nje. Hilo nitakuwa nimekosea.
Sasa uzae nje ina maana mke wako hayuko sawa. Wewe unajiamini kwamba utazaa nje, ina maana mke wako hayuko sawa. Mimi nashauri hivi, mvumiliane tena mwaka mwingine mmoja tu.
Baba, nilitegemea utanisapoti katika hili, labda kuniambia kwamba hebu tufanye hivyo au nitaongea na mke wako nimsikize atafanya nini. Lakini sasa wewe tena unaniambia nikae tena mwaka mzima. Eh?
Carlos, mimi nataka mjukuu kutoka kwako. Nataka nione mtoto wako. Na ndio maana nimekuambia subiri.
Mwaka mmoja tena. Ikishindikana tutaangalia tena tutafanyaje. Au sio mwanangu? Kwa nini ujivishe ulemavu tu? Unajihisi tu kwamba wewe hauko sawa au hauwezi? Kwa nini? Kwa nini?
Mama, mimi naumia kwa sababu ukiangalia kama ninavyokuambia tayari wenzangu wote wana watoto. Mimi ndio natakiwa nianze kuwa na mtoto kabla yao. Lakini hebu angalia mpaka sasa hivi matatizo chungu mzima mimi kwangu yanatokea. Eh? Mpaka leo hii ningekuwa niko mbali saa hizi.
Naomba utulie kwanza. Unisikilize mimi babako. Vumilia kidogo. Sawa, mimi nakuomba uvumilie. Mwaka mmoja ukipita, basi nitakuambia fanya unavyoona wewe. Sawa Carlos?
Mwaka mmoja baba, mwaka mmoja.
Ndiyo.
Ah, mengi sana baba. Jaribu kuongea naye. Ongea na mke wangu, jaribu kumsisitizia hilo swala. Kwa sababu kama ni mtoto atakuja kupatikana wa kwetu atapatikana. Lakini mimi nahitaji kuwa na mtu pale nyumbani sasa hivi, eh? Nahitaji kuwa na mtoto pale. Kuna watoto wako huko chungu mzima wamekaa huko sehemu. Kwani nikienda kumwadapti akiwa kama wa kwangu kuna tatizo gani? Kama Mungu atatupa si atakuwepo wa kwangu?
Lakini Carlos, unanihakikishia uko sawa?
Mimi niko sawa baba, nimeenda hospitali zote nimepima, niko sawa, sina tatizo lolote. Sijui naye mwenye tatizo lipo kubwa tu ambalo yeye analijua.
Basi nimekuelewa, lakini jaribu kuvumilia.
Da, majukumu unanipa Dani makubwa sana. Siwezi kabisa kumchunguza mume wangu. Naanzaje kumchunguza hali ya kuwa naishi naye nyumbani? Hapana Diana, sitoweza. Lakini kwa nini unanifanyia yote haya? Hata kama Diana tushai kukosana, lakini huko nyuma haya mambo yalishapita. Kwa nini lakini unanipa wakati mgumu naweza kumchunguza mume wangu? Na je, Lucas akijua kama namchunguza, hakika ndoa yangu itakuwa matatani. Siwezi, siwezi tena siwezi. Lucas ni mume wangu. Naanzaje kumchunguza? Hapana, sitaki kuiharibu ndoa yangu. Nimeshindwa, sitoweza Diana, sitoweza kabisa. Mtihani ni mgumu sana. Naipenda ndoa yangu, nampenda mume wangu. Siwezi na sitoweza kumchunguza mume wangu.
Baba,
Niambie.
naomba kwenda kwa bibi.
Kwa bibi kufanya nini?
Kukaa.
Kukaa au kumtembelea?
Kumtembelea ndio.
Ah, kama kumtembelea haina shida, nakupeleka afu nakwenda nakufuata.
Kesho. Nataka kukaa huko huko.
Ukae huko kwa sababu gani?
Si nimeamua tu niende nikakae na bibi.
Na shule?
Tumefunga.
Hivi mmefunga?
Eh.
Mmefunga si siku mbili tu hizi hapa. Jumatatu si unaenda shuleni.
Sio siku mbili, wiki mbili.
Sawa, haina tatizo. Peleka tu. Kuja na kufuata.
Mimi nataka nikae huko huko kwa bibi, huko huko mpaka tukifungua shule vile. Na nipa uniform zangu naenda kukaa huko huko nasomea huko huko kwa bibi.
Ah, na bibi atakuwa anakulipia ada?
Ulikuwa unanilipia wewe.
Atakuwa anakulipia? Mimi? Afu unakaa kule. Kwa nini?
Kwa nini unaongea na mama yako vitu ambavyo nimekukataza? Kwa nini?
Sijakuelewa bado baba.
Au kuna kitu kati yenu? Tayari kuna kitu kati yako wewe na mama yako?
Unanijua vizuri sana baba yangu, si ndio?
Yeah.
Swali lako linanirudisha nyuma nilipotoka. Subiri nikupe story moja. Unajua kipindi niko zangu gerezani kule, nilikuwa na rafiki yangu mmoja wa Kizanzibar. Tukaingia mpaka kantini kwenye chakula. Akaniambia kitu kimoja na kuniuliza pia. Hivi wewe ni wabesa besa au wabesekewa?
Wewe ukamjibuje?
Mimi nikamwambia wabesekewa. Lakini nilikuwa sielewi nina maana gani. Kwa hiyo nikirudisha yale mawazo nikichanganya na hichi kitu chako cha leo, ndo unapata tafsiri sahihi ya huyu mama yangu mdogo. Kwamba unachoniambia sielewi.
Alex, haiwezekani kabisa kabisa usielewe wakati una hapa nyumbani nimewaacha watu hawa
wawili,
wewe na mama yako mdogo. Kwa hiyo nikikuta yoyote kati yenu amebadilika, mimi lazima nihoji. Sasa yeye nimekuta amebadilika, ndio maana nakuuliza.
Nimeamua tu nikakae na bibi.
Kwa unataka uniache mwenyewe? Eh? Au haina shida. Mimi nitaenda nitamchukua bibi, nitamleta pale. Tutakuwa tunakaa naye. Si shida yako ni bibi yako?
Nataka nikakae kwake.
Unataka ukakae kwake au unataka ukae na bibi?
Nataka niende nikakae kwake huko huko na yeye yupo.
Nitamchukua nitamleta nyumbani pale.
Mimi nataka nikakae kwake.
Siku hizi unipendi? Sasa unisikilize vizuri. Hautaenda kwa bibi, hautaenda hata kumsalimia. Unasikia? Hautaenda kwa bibi wala hautaenda kumsalimia. Kama unamtaka bibi, mimi nitamchukua, atakuja nyumbani pale. Utakuwa unamuonea pale nyumbani. Kila kitu unachotaka utapata pale nyumbani. Sawa? Na ndio maana nafanya hivi ili usijisikie vibaya, najaribu kukutoa, kufanya nini, kufanya nini, uje sehemu nzuri ili usijisikie vibaya, ili uone maisha hapo kama kawaida. Kwa huo mjadala nimeshaumaliza, sawa? Na tuondoke.
Baba, mimi naweza nikakushauri kitu kimoja. Unajua, kwa kuto kujiamini kwako ama kujishtukia shtukia kwa yale ambayo labda mimi naweza nikawa nimeyafahamu, yanawezekana yakampelekea moja kwa moja yeye kutokuwa na amani kwenye nyumba.
Kwa hiyo mimi najistukia.
Sina maana hiyo, ila maana yangu ni moja tu kwamba kuna vijitabia fulani baba ambavyo umevianzisha kwake, lazima vitajenga maswali mengi sana. Ni kwa ushauri wangu kama mwanao wa kiume ambaye ni pekee kwenye hii nyumba, nimeliona hilo.
Tabia gani hizo?
Unajua, unaweza kuwa unazungumza naye, inaweza ikawa simu yako inaita, ukawa una wasiwasi kwenye kuipokea, kuna maswala atatamani kukuwasilishia ukashinda.
Sasa hayo ndiyo niliyokuambia, usiongee na mama yako mdogo. Wewe ni mtoto wa kiume, unanielewa? Lazima uwe na kifua. Mimi nimekuwa na kifua nikawafikisha nyinyi wote hapa mlipofika.
Kweli.
Ndio maana nikawa na maisha haya.
Kweli.
Achana na hiyo biashara. Hifadhi.
Lakini baba, mimi huwa sizungumzi naye kitu chochote, naomba ufahamu hilo. By the way, nikuache tu ukapumzike, ila kuwa makini sana. Usiku mwema.
Watu wana nyimbo nzuri hawa. Hata nyimbo za kishamba
Yesu wangu. Vivi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umepatwa na nini?
Nimepigwa ona.
Usimshike.
Sasa nataka nione alivyopigwa.
Sasa usimshike mwenzio kama unaona hali yenyewe state hapa.
Shoga yangu. Haki ya Mungu. Sasa mbona mweupe mkononi? Siku zote hizo umerudi uko mweupe hivi au umeficha huko?
Kwa vipi? Jamani vipi?
Usilie, usilie.
Usilie sasa.
Sasa unalia nini?
Unalia nini?
Basi leta tukushikie hizo pesa ulizopata huko, maana dosi kwa kipondo hiki mja. Na ulempata. Ah, kabila gani?
Nimenyang'anywa kila kitu, yaani hiyo simu yenyewe kaisahau tu.
Sio kaisahau, wewe nikafanya hivi, hii simu ndo nenda nayo uambie wenzangu kama mimi ndo nisharudi hivi.
Ata
Mama, siku ya tatu unarudi na makovu, mia nyekundu una. Sasa mbona tu hapo kata bukiboko mwenzetu atuetaga maharage hapa tunashiba.
wewe nani? Dada anatupeleka chooni.
Sasha, msiseme hivyo, mimi nimepata matatizo mwenzenu. Nimepata hilo nani, hilo gombe langu lilikuwa lina hela kibao.
Mama. Haki ya Mungu
Tumeenda nakwambia, imefika usiku ile mida saa 8 8 nikataka kufanya yale mambo yetu. We, ile nataka kutoka tu.
Bibi, mimi nimemwambia baba mimi namtaka mama.
Be?
Kila siku mimi namwambia tu mimi namtaka mama amleti. Kila siku yeye ananiahidi tu.
Nasikia mwanangu, mtoto anavyonung'unika, yaani ananung'unika kiasi kwamba mpaka anatia huruma. Kwa nini umechukua uamuzi huo eh? Hebu mrudishe kwanza mke wako. Haya mambo ya kugombana gombana haya katika nyumba ya kawaida. Fikiria, mrudishe mke wako ili umlee mtoto wako, sawa?
Mama, mimi sijakataa swala la kumrudisha Diana. Nitamrudisha tu. Nachosema ni kwamba kanikosea, kanivunjia heshima. Sasa kwenye nyumba lazima kuwe kuna utaratibu wa kuishi mama, tuishi hivi hivi. Vinginevyo atafanya kesho, atafanya kesho kutwa, atafanya. Kuna mambo makubwa sana ambayo mtoto yeye kama mtoto haelewi. Ila wewe mama, kwa sababu mtu mzima, najua labda lazima utakuwa unaelewa na unajua ni mangapi nimeshapitia na Diana. Unasikia mama? Na mimi sio kichaa. Naelewa na akili zangu timamu kabisa na ninachokifanya nakielewa.
Sawa mwanangu, lakini kumbuka mtoto lelewa baba na mama. Alafu wewe na Diana mmepitia mambo mengi,
Akanivuta hivi, unajua amenipiga. Yaani hiyo simu yenyewe kasahau, ni kwamba kabeba kila kitu.
Kwa siku mbili nzima hizo, leo siku ya tatu ndo narudi kwa alikuwa amekufungia humo.
Kila kitu, yaani hapa na
Kwanza mlienda sehemu gani? Mimi nina uhakika nyinyi 100,000 200,000 nyinyi ndo mlipoenda. Mimi huwezi ukaniingiza 100,000.
la kawaida tu kwa siku zote.
Kwa hiyo, hebu ngoja kwanza. Vipi? Ng'ombe limekupiga.
Afu
Limekuumiza. Shimia una. Ah, una utani.
Lisa sio vizuri, Lisa sio vizuri.
Sio vizuri vipi mambo gani sasa tunaleteana? Basi umerudi na midonda madolari ya.
Sasa ndo nini afu namcheka mwenzio? Sio vizuri. Unajua ulivyompata huyu unaweza kukupata hata wewe. Sio vizuri Lisa.
Hajui, hajui.
Sio kama nacheka shoga yangu mazuri. Ila mambo mengine shoga yangu hazuiliki kucheka. Sasa vipi?
Lisa.
Haki ya Mungu, hata mimi
Lisa.
Midonda ndo hiyo.
najizuia.
Shilingi 10 hapo huna. Sasa tunakusaidiaje? Maana kucheka na kuweka pembeni sasa hivi sasa nakuja kwenye userious.
Yaani haki ya Mungu hapa.
Midonda umerudi nayo. Shilingi 10 huna. Unapotuona hapa tumeshindwa kutoka siku tatu nzima tunakusubiria wewe hujarudi mtoto wa kike siku tatu.
Yaani mimi nilijua mwenzangu.
Unakula hatujatoka. Tukajua utarudi huko mwenzetu umekuwa milionea. Hela huna. Hatuna shilingi 10 ndani. Hatuna hela sijui ya panado, hatuna sijui hela nini mama, utakaa hapa maji ya moto yanakuhusu. Tena nakuchua mwenyewe.
Ziwe Lisa, Lisa mbona una tabia mbaya wewe?
Nini? Nini? Nini anaboa?
Wewe sijui ukoje?
Ah.
Sio vizuri bwana. Wewe unajua ulimpata unaweza kupata tena wewe.
Yule baada ukazidi. Yaani wewe una nyota.
Ah, wewe sasa hivi ushakuwa Concord eh.
Sio nimekuwa Concord. Sio nimekuwa Concord.
Ushakuwa Concord wewe.
Yaani wewe una nyota ya mabi harusi kukaa ndani. Tunasiku zote bora ukae ndani sisi tutoke wenyewe.
Yaani maskini.
Sasa mambo gani tunaleteana?
Lisa, nakuchenchia sasa hivi.
Yeah.
yaani kiasi kwamba mambo mengine usifikie hatua ya kumtoa mke wako ndani eh? Sasa angalia mjukuu wangu anavyohangaika hivi, mtoto mpaka anasikitika. Unataka mjukuu wangu awe chokolaa au nini?
Mama, huyu nilimlea mwenyewe. Sikusaidiwa na mtu yoyote, mwenyewe. Wewe unajua. Ili hali ya sasa hivi ni hali ya muda tu.
Sijasema kwamba ndo nimeachana naye kabisa. Atarudi tu. Unasikia Belinda? Mama atarudi.
Nasikia Belinda.
Kama atarudi sawa hapo.
Nakuomba mwanangu mrudishe ili alee mtoto wake.
Atarudi tu.
Mtoto bila baba na mama hakui vizuri. Sawa?
Kama issue ni kuwa na mama pale nyumbani, basi mimi najua nini cha kufanya.
Umesikia mjukuu wangu? Mama atarudi, utakaa naye kama kawaida. Usiwe na wasiwasi, umesikia? Haya. Unamwona anafurahi mwanao kusikia mamake anarudi, wewe unakazana tu. Hasira hasira gani hizo mwanangu zisizoisha, eh?
Ndio umeenda kumsemea kwa mamangu.
Lucas, naumia.
Ukapake rangi. Hebu angalia makucha alivyokaa. Nini sasa mwanangu?
Sawa, sawa mume wangu, nitaenda kupaka rangi.
Alafu nishakwambia hizi nywele tengeneza. Nywele zimekuwa mbaya, hebu angalia unapokuwa mke wa dokta kweli.
Lucas, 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 Lucas mume wangu, niko nyumbani bado nivae na manywele yale manini joto. Ah.
Basi si bora ungeziachia ukachana ukaachia nywele zako zikashuka taratibu.
Sawa, nimekuelewa. Lucas, mimi kuna jambo linanitatiza sana mume wangu.
Jambo gani?
Kuhusiana na Diana, yaani linaniumiza sana.
Mambo. Dr. Lucas. Sinawasalimia jamani. Yaani humu ndani.
Salamu, mfano kama nikiitika salamu yako nitakuwa nimekusaidia nini?
Lucas, mimi hilo halijanileta. Sandra, mboga inaungua.
Kama halijakuleta unafanya nini hapa?
Hivi Lucas, unaelewa nilichokisema? Nimekuja
Wewe upo kwenye nyumba yangu alafu unaniambia hilo mimi halijanileta. Kama halijakuleta umekuja kufanya nini hapa?
Lucas, nimekuja kumwambia mke wako mboga inaungua, maana alisema kwamba ukiwepo hakuna mtu kupika zaidi yake. Sawa?
Kwa hiyo wewe mtu mzima na akili yako umeshindwa kabisa kufanya utaratibu wa kupika mpaka uje umwamshe huyu, sio?
Sasa muulize mke wako aliyesema kwamba nisipike ukiwepo. Mkeo, mama, mboga inaungua, unakuja ama?
Nitakuja.
Nenda sasa, ushaambiwa unakuja bado unaendelea kukaa, unafanya nini hapa? Koro kodi wewe.
Achana naye bwana.
Watu wengine wanaharibu, yani unakuta mtu anaharibu utaratibu wa watu. Tumekaa tunazungumza, mtu anakuja kuongea mambo ya kijinga.
Basi. Basi.
Mboga mboga, yeye mwanamke mzima hawezi kuangalia mboga.
Basi mume wangu, usipanic, sawa? Basi.
Diana, hutaki kueleza Diana kafanya nini?
Yaani Lucas, mi Diana yani nimechoka na vitimbi vyake. Nimechoka kabisa. Da. Yaani Diana.
Siri za familia.
Yaani mimi nimefika unaniambia nikupisha, unamaanisha nini? Tuna ugomvi mimi na wewe kwa
Huyu ndo Sheila.
Ndo Sheila huyu. Huyu ndo Sheila.
Ndo alikupiga makofi. Wakati unachukua hii kile cheti cha hospitali unaandika kwamba Diana ana virusi vya ukimwi, Diana hana kizazi. Ulitegemea kwamba mimi baada ya hapo niliishije?
Kwani unanitafutia matatizo? Hivi kweli mimi mpaka saa hizi niko hapa Brenda, nilikuambia mimi mwisho saa 4 usiku.